Ni marafiki wa chanda na pete au urafiki wao ni ule wa chui na mbuzi?
Leo jamaa ameketi kiti, yeye ni prime minister, anasema Ruto aende afungwe Hague. Munataka niseme huyo mtu ni malaika ama ni shetani?
Akiamka asubuhi anatafuta mahali ya kwenda kuiba. Ameiba mbuzi pale, ameiba kondoo pale, ameiba ardhi hapo, ameiba ardhi hapo, si unajua?
Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto kufanya kazi tena pamoja ndiyo gumzo mitaani. Ni madai ambayo yamepuuzwa, lakini pia ni madai waeledi wa siasa wanasema yana uzito, kwani lisemwalo lipo na kama halipo liko njiani laja. Hasa ukitilia maanani katika siasa hakuna marafiki wala maadui wa kudumu.
But I have now some more time in my hands. I intend to use it to re-engineer the game.
Walikutana tu kwa sababu ya ile kitu tunaita convenience kwa Kiingereza, kwa sababu walikuwa wanapigana kuhusu kupigana na adui ambaye wale wote wawili walijua ni adui yao wawili, lakini bila huyo adui hao hawezi kutangamana na kufanya kazi pamoja.
Hakuna chochote tuliacha pale nyuma, na sisi hatuwezi kufanya yale mambo Ruto alifanya. Alienda akaangalia nyuma, akawa mlima wa chumvi.
Kuelewa iwapo ndoa hii mpya kati ya vigogo hawa wawili inawezekana, lazima utupe ndoana nyuma. Uhasama wao ulichochewa na nini hasa? Kuna wale wanasema walitenganishwa na uchochezi kutoka nje ya ODM. Ari ya wote wawili hawa kuingia Ikulu pia ilikuwa tatizo. Ruto akiona hatusubiri urais wa Raila Odinga kisha Mudavadi halafu yeye. Na tatu, Ruto na Raila pia wanasemekana walitenganishwa na Musalia Mudavadi.
Ilitokea ni kwamba Musalia Mudavadi alikuwa anaaminika kwa fikra za Ruto, aliaminika zaidi kuliko kwa Raila kuliko ilivyokuwa kwa Ruto. Musalia Mudavadi tayari ametoka katika ODM. Sasa kama Ruto kwa mfano anaweza kuambiwa kwamba kuja ushikilie nafasi yako ya naibu wa kinara mkuu wa ODM, hata kuwa na pingamizi kubwa.
Swala la ICC halikusaidia mambo.
Hata kama uko na ulaghai kiasi gani, uko na ubaya kiasi gani, unamfuata mtu, umemfukuza chama, ukamfukuza kazi ya waziri, andika barua afungwe huko Hague.
Na ni masuala haya yaliyowatenganisha ndiyo yanasemekana huenda yakawa tena gundi la kuwaunganisha wawili hawa. Wachambuzi wa kisiasa wanasema kuwa ICC imepigiwa debe kuwa ni harakati za kisiasa. Pengine Ruto amepiga karata kuwa Raila Odinga anaweza kumsaidia. Utetezi wa msimamo huu ni kwamba kuna wale wanaamini mataifa yenye nguvu ya kigeni.